Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tutaenda kutafakari kwa kifupi katika maneno haya. Inasema, Simoni Petro mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Hapa tunaona tunatafakarishwa kwa kwamba imani tuliyo nayo, imani tuliyoipokea, imani tuliyo nayo ni yenye thamani, yenye thamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Imani ya kumwamini Yesu Kristo kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ni imani yenye thamani kubwa sana, ni imani yenye thamani kubwa sana. Ambayo anazidi mstari wa pili anasema, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Amani iongezwe, neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Unajua, kuna wakati mwingine tunaweza kuwa tunafanya vitu, tunaishi maisha ambayo hata tukitazamwa, hata tukiangaliwa, tunaonekana hatujamjua Mungu vizuri wala hatujamuelewa Yesu Kristo vizuri. Huyu Mungu tunayemwabudu, tunayemwamini, ambaye tunaambiwa imani hii ni ya thamani, ni ya thamani sana, yenye thamani. Imani ya kumwamini Yesu Kristo ni imani yenye thamani. Sasa usipomjua Yesu Kristo, usipomwelewa, usipomtambua Mungu uliyemwamini na Yesu Kristo Bwana wetu tuliyemwamini, tusipomjua namna na jinsi anavyotupenda, namna na jinsi anavyotaka tuishi na tuwe, kuna namna tutaishi chini ya kiwango ambacho Mungu alikitaka, anakitaka, anatamani kuona tukiishi hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tutie bidii katika kumjua yeye. Sasa tunamjuaje Mungu na Yesu Kristo Bwana wetu? Hii mistari ya chini itatuelekeza namna na jinsi ya kumjua Mungu, na tukiweza kuelewa na kutambua namna hiyo, tutajua namna na jinsi ya kumjua Mungu katika viwango visivyo vya kawaida na kutembea katika hivyo viwango na kunufaika na kuona faida ya kukaa katika imani hii yenye thamani. Kumbuka tumeambiwa imani ya kumwamini Yesu Kristo ni imani yenye thamani, yenye thamani kubwa sana. Mstari wa tatu inasema, kwa kuwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Umeona kwamba yani tumekirimiwa vitu vyote, tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake. Yani kuna kiwango tukimjua Mungu, kuna kiwango tukifika tukamjua Mungu, tukamwelewa Yesu Kristo ni nani na anataka nini, anataka tuishi maisha namna gani. Kuna namna tutaishi viwango ambavyo vitawashangaza watu wengi. Kuna namna tutaishi viwango ambavyo kila mmoja atatamani kuishi kama tunavyoishi. Kila mmoja atatamani kuishi maisha yetu, kila mmoja. Lakini kwa sababu tumekuwa wavivu wa kuto kusoma, huko chini tutaona Petro anazungumza kwamba kuna vitu tukivizingatia tutaacha kuwa wavivu, tutaacha kuwa wavivu. Ukiacha uvivu wa kutaka kumjua Mungu, utaona matunda na matokeo ya hivi vitu tulivyokirimiwa vipasavyo uzima. Anapozungumzia uzima, anazungumzia uzima huu wa kimwili na wa kiroho, na ndio maana ameongezea na utauwa. Huu uzima aliozungumziwa ni uzima huu wa kimwili, wa mambo ya kimwili, haya ya kimwili ya kawaida. Lakini aliposema na utauwa, maana yake na mambo ya rohoni na maisha ya rohoni. Tumekirimiwa vitu vyote, tumekirimiwa.
Kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa kumjua Yesu Kristo tumekirimiwa vitu vyote. Kwa hiyo tunatakiwa tuhakikishe tunajifunza na kumwelewa Yesu Kristo ni nani na anataka tuwe watu wa namna gani na tuishije kwa kumjua yeye. Anaendelea mstari wa 4, anasema tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. Ahadi kubwa mno za thamani, sio mbinguni tu na hapa duniani. Anaendelea kusema ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo kuna viwango tunatakiwa tuvifike vya kumjua Mungu wetu na kumwelewa Mungu wetu ili tuweze kuzipokea na kuzipata hizo ahadi tulizokirimiwa, ahadi tulizokirimiwa. Anasema kwenye huo mstari wa 4, tena kwa huyo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, sio kubwa tu mno, ahadi kubwa mno za thamani. Mahali fulani Petro akamuuliza Yesu, Yesu, sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Yesu Kristo akawaahidi akamwambia, mtaketi na pamoja na mimi katika kiti cha hukumu mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Lakini hakuishia hapa, akasema mtapata mara mia hapa duniani. Mmeacha vyote, mmeacha mali, mmeacha nini, mkanifuata mimi, mtapata mara mia hapa duniani, lakini zaidi uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona hizo ni ahadi kubwa mno zenye thamani kwa kumwamini Yesu Kristo. Hii imani ndio maana tunaambiwa imani, ndio maana Petro ameanza kuzungumza kitu kikubwa sana pale kwamba imani yenye thamani. Imani ya kumwamini Yesu Kristo ni imani yenye thamani, thamani kubwa sana. Ni imani yenye thamani kwa sababu ina ahadi kubwa mno za thamani. Ahadi kubwa mno za thamani. Anaendelea kusema kwenye huu mstari wa 5, anasema naam, na kwa sababu hiyo hiyo mjitahidi sana kwa upande wenu. Hapa sasa ndo kuna shida, hapa ndo kuna changamoto ya watu wengi. Watu wengi hatutaki kujitahidi kwa upande wetu. Kwa upande wetu, anaposema kwa upande wetu, maana yake anamaanisha tuweke bidii na jitihada kwa upande wetu sisi. Ahadi tayari zimeshawekwa, ahadi tayari zipo, ahadi tayari tena kubwa mno za thamani zimeshawekwa. Kwa hiyo inatakiwa kwa upande wetu sisi tujitahidi, kwa upande wetu sisi tujitahidi. Anasema, nimeupenda sana huo mstari. Anasema naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu. Kwa upande wetu inatakiwa tujitahidi sana kwa upande wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hiyo imani tuliyoiamini ya thamani sana, yenye ahadi kubwa mno za thamani. Kwa sababu hiyo, kwa upande wetu sisi tulioamini inatakiwa tujitahidi sana mno, tujitahidi sana mno kwa upande wetu. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mjitahidi sana kwa upande wenu. Kwa upande wetu tulioamini tunatakiwa sisi tujitahidi sana kufanya nini? Anasema katika imani yetu tieni na wema. Katika imani yetu tutie na wema. Kwenye imani yetu tutie na wema. Hapa ndo kuna changamoto. Watu wengi sana tunaweza tukaamini kwamba ndiyo Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ameniokoa, Yesu ni Mungu, ananitunza, yaani tunaweza tukaamini, lakini kwa upande wetu hatutii wema kwenye hiyo imani. Hatutii wema kwenye hiyo imani. Na ukiweza kutia wema, anaendelea alifafanua vizuri, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa.
Katika wema wenu maarifa. Kumbuka mahali fulani Biblia inasema, Yesu Kristo anasema mwangamia kwa sababu hamjui Mungu wala uweza wake Mungu. Lakini mahali pengine Biblia inatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Manake katika wema wetu tutie na maarifa. Manake tujue namna gani ya kutenda, namna gani ya kufanya, ni nini kinachopaswa kufanywa, ni nini kinachopaswa kutendwa, ni kitu gani tunatakiwa tukifanye kwa wakati huu na majira haya, tunatakiwa tufanye nini na tufanye kwa namna gani. Tieni na wema. Kumbukeni kule mwanzoni tuliambiwa kwamba tuwe na nini? Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu kufanyaje? Kutia wema kwenye hiyo imani, na katika wema wetu na maarifa, katika wema wetu maarifa, muwe na maarifa. Katika wema wetu tuwe na maarifa, tusifanye kama watu wasiojua nini tunafanya, tusiishi kama watu wasiojua kwa nini wanaishi, tusiishi kama watu wasiojua ni nini wanatakiwa kufanya, wanatakiwa kuishi kwa namna gani. Hatutakiwi kuishi kwa maisha ya namna hiyo. Inatakiwa tuishi tukijua tunatakiwa tuishi namna gani, tunatakiwa tufanye namna gani, na tuna kusudi gani la sisi kuishi, kwa nini tunaishi. Tieni na maarifa katika wema wenu, tieni na maarifa. Unatakiwa ujue unapotenda jambo lolote, ujue kwa nini unalifanya hilo jambo, na ukilifanya hilo jambo litakuwa na madhara gani au na faida gani. Wewe kufanya hilo jambo, wewe kufanya hicho unachokifanya kitakuwa na faida gani, aidha kwako, kwa Mungu na kwa watu wengine. Kina faida gani hicho unachofanya? Maarifa katika kitu unachokitenda, tieni na maarifa. Asante sana Yesu Kristo kwa neema yako na upendo wako. Anaendelea kusema mstari wa 6, na katika maarifa yenu kiasi, na katika maarifa yenu kiasi. Yani na katika maarifa yenu kiasi, manake kila kitu kiwe na limit. Yani sijui nielezee kwa namna gani, uwe na kiasi katika maarifa yako, yani katika namna ya kutenda kwako, namna ya kufanya kwako, namna ya kuishi kwako, namna ya kuenenda kwako, uwe na kiasi. Uwe na kiasi, kwa sababu usipokuwa na kiasi utapitiliza, utafanya vitu ambavyo sitaki nielezee sana mahali hapa, maana kuna vitu vingi vinaendelea vinafanyika. Yani acha hii niseme, kuna siku moja nimewahi kumsikia mtu mmoja anachambua Biblia, anasema unajua bwana, Biblia hapa walikosea. Hapa hii sura haikutakiwa iishie hapa. Yaani hii sura ingetakiwa iungane na hii sura iwe sura moja ili tulete maana sahihi, maana halisi. Akaja akasema na huu mstari, yani alikuwa anachambua, sio kwamba alikuwa anachambua vibaya, anachambua vizuri, lakini katika maarifa yenu tieni, yani katika maarifa yenu kiasi, uwe na kiasi kwenye maarifa yako, usitake kufanya marekebisho, yani usitake kuwa na maarifa kiasi kwamba unataka kumrekebisha na Mungu. Usitake kujifanya una maarifa kiasi kwamba unataka umrekebishe na Mungu. Namna ya kuishi kwako, namna ya kuenenda kwako, inatakiwa uwe na kiasi katika maarifa yako. Na ndio maana watu wengi sana akishaona ameelimika, amekuwa na uelewa mkubwa sana, kuna vitu vingi sana anavipuuziaga, hasa kwenye mambo ya ibada. Watu wengine wanaonaga kama ni upuuzi na unapoteza muda. Lakini kumbuka, tunaishi kwa imani. Kwenye hiyo hiyo imani tumeambiwa tuwe na wema. Katika wema wetu tuwe na maarifa. Katika maarifa yetu Tuwe na kiasi cha hayo maarifa. Tusijifanye tunaelewa kuliko Mungu, tusijifanye tunajua kuliko Mungu, tusijifanye tunauelewa, tuna maarifa kuliko Mungu aliyetuumba. Tusije tukafika huko, tusije tukafika huko. Tusijifanye kwamba tunaelewa kuliko Mungu aliyetuumba. Anaendelea anasema, na katika kiasi chenu saburi. Saburi ni ile hali ya kuvumilia, hali ya kungoja, hali ya kukubali kwamba hiki kitu kimetokea, nivumilie, nikubali, nivute subira. Yani kwa maana nyingine wanasema kuvuta subira, yani ile kuvumilia, yani kukaa, yani kuto kukurupuka. Yani umeona jambo limetokea, unataka ukurupuke ufanye maamuzi ambayo sio sahihi. Na ndio maana tunaambiwa kwenye hicho kiasi chetu tuwe na saburi, tuwe na uvumilivu. Maana yake ukiwa na kiasi lazima utaweza kuvumilia. Yani katika hiyo kiasi chako uwe na saburi, uweze kuvumilia, uweze kutulia na kungoja kuona nini Mungu atafanya kwa ajili yako. Kumbuka tumeamini imani yenye thamani sana, thamani kubwa. Na hiyo imani yenye thamani kubwa ina ahadi kubwa mno za thamani. Sasa ili tuzipate hizo ahadi kubwa mno za thamani, kuna hivyo vitu tumeambiwa katika imani yetu tuwe na wema, katika wema wetu tuwe na maarifa, katika maarifa yetu tuwe na kiasi, na katika kiasi chetu tuwe na saburi. Anaendelea anasema, na katika saburi yenu utauwa. Utauwa ni utakatifu, kuishi maisha matakatifu. Katika saburi yetu, katika kungoja ahadi za Bwana, katika kusubiria ahadi za Bwana, tuwe watauwa, tuwe watakatifu, tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, ndipo tutaweza kuzipokea hizo ahadi kubwa mno za thamani zilizoko ndani ya imani yenye thamani ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya, haleluya. Anaendelea anasema mstari wa 7, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Kwa hiyo ukishazipokea zile ahadi za thamani, zile ahadi kubwa mno na za thamani katika imani hii yenye thamani ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na ya kwamba baada ya maisha yetu tutaenda kurithi uzima wa milele pamoja naye. Ukizipokea zile ahadi, usije ukawadharau ndugu, usije ukawadharau watu wengine, usije ukawaona watu wengine, usiwe mbinafsi. Upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo, maana yake hata kama sio ndugu yako, mpende, mjali, mthamini katika kile ambacho Mungu amekupa, katika vile ambavyo Mungu amekupa, wapende na wengine, share na wengine, shirikisha na wengine, wasaidie na wengine, wape na wengine. Usipende kuwa mtu wa kukunja kunja, kuto kutoa. Wape na wengine, waelekeze na wengine, wasaidie na wengine. Kwa kufanya hivyo, ndipo mstari wa 8 anatuambia, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu. Mambo gani hayo? Mambo hayo yakiwa kwenu, mambo gani? Jambo la kwanza, wema. Katika hiyo imani ya kumwamini Yesu Kristo, mambo hayo yakiwa kwenu, jambo la kwanza, wema. Katika wema wenu akasema kwamba katika wema wenu maarifa. Jambo la pili, maarifa. Katika maarifa yenu akasema kwamba kiasi. Jambo la tatu, kiasi. Katika kiasi akasema saburi. Jambo la nne, katika saburi akasema utauwa. Jambo la tano, katika utauwa akasema upendano wa ndugu. Katika upendano wa ndugu upendo. Jambo la saba.
Mambo saba. Hayo mambo saba yakiwa katika maisha yetu, anasema maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu. Manake kinyume chake, mambo haya yasipokuwa kwetu, mambo haya yasipokuwa kwangu, mambo haya yasipokuwa kwako, utakuwa mvivu automatically. Na ukishakuwa mvivu, na hii ndio changamoto inawakumba wengi, akishakuwa mvivu manake huyu atajawa na changamoto za kila aina, atajawa na shida za kila namna, atajawa na mahitaji ya kila aina. Kwa nini? Ni mvivu. Na kwa nini amekuwa mvivu? Hakuna wema ndani yake, hakuna wema ndani yake, hakuna maarifa ndani yake, hakuna kiasi ndani yake, hakuna saburi ndani yake, hakuna utauwa ndani yake, hakuna upendano wa ndugu ndani yake, hakuna upendo ndani yake, lakini bado anaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na ndio maana umejawa na changamoto za kila aina, umejawa na mizigo ya kila aina, yaani umejawa na taabu nyingi, hauoni hata raha ya wokovu, hauoni hata raha ya imani hiyo ulionayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekuwa mvivu. Wewe ni mvivu. Biblia inatuambia unakuwa ni mvivu kama haya mambo hayako ndani yako, hayajajaa tele. Wakati mwingine yanaweza akawepo ndani yako, lakini yote ni nusu nusu, yako ndani yako ni nusu nusu, nusu nusu. Ukija kwenye hapa, ukija kwenye wema nusu, ukija kwenye nani maarifa nusu, ukija kwenye kiasi nusu, ukija kwenye saburi nusu, ukija kwenye utauwa nusu, ukija kwenye upendano wa ndugu nusu, ukija kwenye upendo wa watu wote nusu. Yaani wewe kila kitu nusu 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 nusu. Maana yake ikiwa nusu, automatically wewe una uvivu ndani yako, wewe ni mvivu. Ukiwa ni mvivu, lazima utajawa na machangamoto mengi mengi, kila kona wewe ni changamoto, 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 mizigo haikuishi, changamoto zimekuzunguka, na umemwamini Yesu Kristo na ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaamini akirudi utaenda naye mbinguni, lakini umezungukwa na shida za kila aina miaka yote, miaka nenda rudi. Najua ndio kuna watu wengine wanapitia changamoto, lakini zinakuwa za muda, kwa sababu hata Biblia imesema majaribu hayana budi, majaribu yakija yana mlango wa kutokea. Manake hata ukipatwa na jaribu kuna mlango wa kutokea, manake hautokaa kwenye majaribu muda wote kwa kitambo, utakaa kwenye majaribu kwa muda kitambo tu na utatoka, kwa sababu mbele yako kuna mlango wa kutokea. Sasa kuna mtu mwingine ameokoka, Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, lakini amezungukwa na shida na changamoto na mambo mengi. Sio kwa sababu Mungu anapenda awe hivyo, ni kwa sababu ya uvivu wake. Amekuwa mvivu, amekuwa mvivu. Haya mambo saba hayako ndani yake, haya mambo saba hayako ndani ya moyo wake, hayako ndani, hayako kwenye maisha yake, hayapo, hayapo. Amekuwa mvivu. Biblia ndio inatuambia, maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu, kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda. Manake wewe ili uwe mtu wa matunda lazima haya mambo yawe ndani yako. Maana na Yesu Kristo amesema nendeni zaeni matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sasa wewe ni mvivu, na ukiwa mvivu huwezi kuzaa matunda, na kama uzai matunda hilo tawi linakatwa. Mbinguni hauendi, hauendi mbinguni, utakatwa kwa sababu ya uvivu wako na uzembe wako. Hautaki kuyashika haya mambo, hautaki kukaa kwenye haya mambo, haya mambo saba ambayo ukiyashika yakajaa tele. Tunaambiwa yakijaa tele, sio nusu wala robo tatu, yakajaa tele, yani yajae tele. Wema ujae tele ndani yako, maarifa yajae tele ndani yako, kiasi kijae tele ndani yako, saburi ijae tele ndani yako, upendano utauwa ujae tele ndani yako, upendano wa ndugu ujae tele ndani yako, upendo ujae tele ndani yako. Kwa mambo hayo tunaambiwa yakikaa ndani yetu tutakuwa si wavivu na tutakuwa watu wanaozaa matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tumalizie hii mstari wa 9 hadi wa 11, anasema maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Yeye asiyekuwa na hayo mambo saba ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Rafiki yangu, bado kitambo kidogo Yesu Kristo anarudi. Bado kitambo kidogo, tuko nyakati za mwisho, Yesu Kristo anarudi. Angalia unavyonenda, angalia ninavyoenenda. Je, haya mambo saba yamejaa tele ndani ya moyo wangu? Haya mambo saba yamejaa tele ndani ya moyo wako? Haya mambo saba yamekaa ndani ya moyo wako, yamejaa tele ndani ya moyo wako? Maana bado kitambo kidogo Yesu Kristo anarudi. Yesu Kristo anarudi. Bado kitambo kidogo rafiki yangu, bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo. Tuangalie tunavyoenenda, tuangalie tunavyofanya. Imani hii ya kumwamini Yesu Kristo ni imani yenye thamani kubwa sana, imani yenye thamani kubwa sana ambayo ina ahadi kubwa mno za thamani, ina ahadi kubwa mno za thamani. Ni wewe tu ndo haujazipata hizo ahadi kwa sababu ya uvivu wako, kwa sababu ya uzembe wako, kwa sababu umekuwa mvivu. Haya mambo saba hayajakaa tele ndani yako, wema haujakaa tele ndani yako, hiyo maarifa hayajakaa tele ndani yako, kiasi hakijakaa tele ndani yako, saburi haijakaa tele ndani yako, utauwa haujakaa tele ndani yako, upendano wa ndugu haujakaa tele ndani yako, na upendo haujakaa tele ndani yako. Wakati mwingine tukipata nafasi tutalichambua moja moja kwa kina haya mambo saba, tutayachambua kwa kina, kwa undani wake. Kwa nini Petro anatuasa anasema yakae tele ndani yetu? Yakikaa haya mambo saba yakikaa tele ndani yetu, hatutakuwa wavivu, hatutakuwa wavivu na tutaweza kuzaa matunda. Na tafsiri yake nyingine ni kwamba haya mambo saba yakikaa ndani yetu, zile ahadi kubwa mno za thamani zitatujia, zitakuwa juu yetu, tutaziona kwenye maisha yetu, tutaona faida na manufaa ya kumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anaposema hii ni imani yenye thamani kubwa, imani yenye thamani, anaposema anamaanisha kwa sababu ameona ahadi kubwa mno zilizoko ndani ya imani hii ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Huenda huko rafiki yangu hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hizi ahadi zilizoko ndani ya imani hiyo huwezi ukazipokea kama hujamwamini Yesu Kristo. Lazima umwamini kwanza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishamwamini ndipo utaweza kuzipata hizo ahadi zilizoko ndani ya imani hiyo ya kumwamini Yesu Kristo, ahadi kubwa mno za thamani. Wewe ambaye unamhitaji Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba unifuatishe maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Jioni ya leo nakuja mbele zako, ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote. E Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakubali wewe Yesu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniponya. Amen, amen. Ubarikiwe sana rafiki yangu wewe ambaye umenifuatisha maombi haya. Amini ya kwamba umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Endelea mbele, usirudi nyuma. Yesu Kristo anarudi bado kitambo kidogo. Nami nitaenda kuomba kwa ajili yako, neema ya kuendelea mbele ipate kuwa juu yako. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyesikia neno lako, neema ya kuendelea mbele, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tujalie Mungu wetu na Bwana wetu yale mambo saba yaliyozungumzwa, e Bwana, Katika kitabu hiki cha Petro sura ya kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza. E Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba yale mambo saba yaliyozungumzwa, e Bwana: wema, maarifa, kiasi, saburi, utauwa, upendano wa ndugu na upendo. Hayo mambo e Bwana tusaidie, tujalie neema yaweze kujaa tele ndani yetu, ili tuweze kuona faida ya kukuamini wewe Yesu Kristo, zile ahadi kubwa mno za thamani zilizoko ndani ya imani ya kuamini wewe Yesu Kristo tuweze kuzipokea na kuziishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu juu ya maisha yetu na utatenda sasa na mapenzi yako. Tumeomba yote tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo, amen, amen.